Wa TBC.
Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo kituo cha uwekezaji nchini TIC kimekanusha taarifa zilizoandikwa na gazeti la Economist la nchini Uingereza na gazeti la Mwanahalisi kuwa uongozi wa serikali ya awamu ya tano umeifanya Tanzania kuwa nchi isiyovutia wawekezaji wa kigeni.
Akitoa tathmini ya uwekezaji katika kipindi cha miezi 6 za uongozi wa Rais Magufuli, meneja mahusiano wa TIC Daudi Riganda amesema kuwa kumekuwa na ongezeko la asilimia 20.3 ya wawekezaji kutoka nje ambao uwekezaji wao umetengeneza ajira 56,000.
Kwa ujumla, uwekezaji umeongezeka katika kipindi cha Rais John Magufuli, hali inayoashiria imani walionayo wawekezaji kwa serikali yake. Uwepo wa sheria za kuvutia za uwekezaji, hali ya amani, usalama na sera zilizo rafiki, hali kadhalika mazingira bora ya uwekezaji ni miongoni mwa vitu vilivyochangia kuvutia uwekezaji huo kutoka ndani na nje hapa nchini Tanzania.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo Zamaradi Kawawa amesema kuwa wanayachukulia hatua za kisheria magazeti hayo kwa kukiuka kanuni za uandishi wa habari.
Kwa mujibu wa TIC, uwekezaji katika
Na mwanasheria, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ili kuona hatua gani za kisheria tunazoweza kulichukulia gazeti hili. Kwa hiyo sisi wanasheria, lakini tuna mwanasheria mkuu wa serikali, tunafanya naye mazungumzo ili tupate ushauri wa kisheria wa namna ya kuhendo taratibu au upotoshwaji huu uliofanywa na hilo gazeti la The Economist. Kwa upande wa gazeti lililoandika hapa Tanzania, hilo tutafanya mazungumzo nalo sisi idara ya habari Maelezo kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi, ili tujue limepata wapi hiyo authority ya kusambaza taarifa ya uongo kwa Watanzania.
Kwa mujibu wa TIC, uwekezaji katika sekta ya usindikaji wa viwanda ndio inayoongoza kwa kutoa ajira zaidi ya 20,000.
Na